Swala ni kwamba askari wengi wanapomaliza mafunzo yao kuna lobbying kubwa na maombi na nini kupangwa kwenye kikosi cha traffic. Unajiuliza, kwani kuna nini huko? Mbona askari hawendi kulobi na kuomba wapangwe kwenye malindo ya viongozi kwa mfano? Hawaombi kupangwa kwenye malindo mengine, wanapangwa, wanaomba aende traffic au apelekwe bandarini. Unajiuliza kuna nini? Sasa IGP, hebu kaa na wenzio mje kunipa jawabu kuna nini huko. Mimi nilishawahi kuona vijana wamemaliza mafunzo, vijana wa kijijini kwetu huko, wakaja kuniomba sana niwaombee wapangwe traffic. Nikawauliza, wamekuja nyakati tofauti. Nikamuuliza wa kwanza, wewe kwa nini unaomba lazima upangwe traffic? Sasa unajua ukienda traffic, maisha yanakwenda haraka haraka bwana, unanyanyuka haraka haraka. Lakini wa pili nilipomuuliza akanambia, bwana, kule kwetu kuna askari traffic anaitwa Cheupe, yeye anaongoza misafara ya viongozi, ana mbwembwe kweli kweli akiwa njiani. Kwa hiyo wa pili aliniambia, mimi namhusudu sana Cheupe, nataka niende traffic nipewe pikipiki nifanye kama Cheupe anavyofanya. Kwa hiyo kwa upande mmoja Cheupe ameinspire vijana wengine waingie, lakini huyu mwingine anasema mimi bwana nikikosa traffic nipangwe bandarini. Kuna nini? Anasema maisha yanakwenda haraka haraka. Sasa IGP, hebu rekebisha hilo.